Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ni miezi kadhaa imepita tangu kuibuka kwa wimbi la wapinzani kurudi na wengine kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Siri ya wanasiasa hao kufanya hivyo imefichuka. Ukiachana na madiwani wa Arusha na Iringa, mapema wiki hii CCM imepokea vigogo kadhaa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama cha ACT Wazalendo. Waliojiunga na CCM wakitokea Chadema ni aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha na mwenyekiti wa taifa wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha Patrobas Katambi. Waliojiunga na chama hicho wakitokea ACT Wazalendo ni pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo, ambaye pia aliwahi kuwa kiongozi wa chama hicho Samson Mwigamba, Edna Sunga na wakili wa kujitegemea wa chama cha ACT Wazalendo Alberto Msando. Kutoka CCM aliondoka na kujiunga na Chadema ni aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu pekee na kuibua gumzo kubwa kutokana na ukubwa wa jina lake kisiasa. Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya siasa Tanzania ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliyeomba jina lake lisitajwe, anasema kikubwa kinachofanyika ni ushawishi ili kukijenga chama, sina uhakika nayo. Mbali na swala hilo, ukiwasikiliza wote wanaohamia CCM hawafichi kuwa wameguswa na utendaji wa Rais John Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM. Wanadai wameguswa na mambo ambayo upinzani wamekuwa wakiyapigia kelele ya ufisadi, rushwa, kujilimbikizia, kwani kuna walioamini kilikuwa kimepoteza mvuto, lakini sasa kina mguso kwa jamii. Ukweli naomba nikiri kwamba kuna watu wanawashawishi ili kukipa uhai chama. Ndio maana kuwa wanaodaiwa kununuliwa kama ilivyokuwa kwa wale madiwani wa Arusha, lakini hayo ya wengine ambayo sio madiwani kuhusu kupewa pesa ili wahame, mali na matumizi mabaya ya ofisi za umma ambayo sasa yanatekelezwa na Rais Magufuli. Wanasema hicho ndicho walichokitaka na kweli kinafanyika kwa vitendo. Wengine kama Masha ndiye amekuwa na hoja zao kwamba upinzani hauna nia ya kuchukua dola kwa kuwa chama mbadala, lakini hilo hatulioni ndani ya Chadema, alisema mchambuzi huyo, na kuongeza dhana ya kuhama chama kwenda chama kingine ni rahisi mno. Zipo sababu nyingine, lakini mtu anahama kwenda kwenye chama ambacho anavutiwa na sera ikijumlisha tunu, malengo, falsafa na itikadi zake. Katika jibu rahisi ni kwamba chama anachohamia mtu anaona kinakidhi matakwa yake ya kisera. Wapo wanaohama kwa sababu ya kukimbia migogoro, wapo wanaokwenda kutafuta nyadhifa, wapo wanaokwenda kutafuta maslahi ya kifedha na wengine na mengine mengi. Hivyo ni lazima vyama viwe makini kwa watu wanaowapokea. Hiyo ndo siri kubwa ya wanasiasa kutoka chama kimoja. Hiyo ndo siri ya wanasiasa kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, kwa mujibu wa mhadhiri huyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu, ukalike na kucomment Gilly Bonny Online TV.